Taarifa ya tanzia. Utovu wa usalama katika kaunti ya Mombasa unaendelea kujenga wingu kubwa la hofu baada ya majambazi kumvamia ama kuyavamia makao ya aliyekuwa naibu gavana wa Kilifi Kennedy Kamto na kumpiga risasi hadi kifo. Huko Nyali, viongozi waliofika kuifariji familia ya marehemu wameitaka serikali kudumisha usalama katika pwani ya Kenya. Ripota wetu wa pwani Tobias Chanja atakuwa anaiandaa taarifa hiyo na kuileta kwa kina.
Na mimi I can see my husband amelala hapo, wakamchukua maid wakamlaza hapo. Sasa mi ndio wananiterrorize. I stayed put, nikaambia mi sitoki hapo. Akachukua soda, chupa ya soda, akatoka na kwenda Kino, akabeba funguo za gari mbili, funguo za nyumba. Sasa wameshatoka, nikatoka nikawa na wasiwasi bado wako, nikaambia maid twende, twende tukatafute usaidizi. That time asubuhi nasikia mwadhini unaadhini. Tukachukua emergency light, tukatembea. Tukifika gate imefungwa. Maid asema wamebeba funguo. Nikaambia nishikie gate, nikapanda. Nikapanda gate, nikaruka. Nikaenda hapo msikitini kwa Kasha, nikagonga, nikagonga, hakuna mtu amefungua. Nikaona mtu wa bodaboda, nikamuita. Akanibeba mpaka polisi. Akaniteremsha hapo na akaenda zake. Nikapata polisi wako pale nje. Tukarudi nao hapa. Ndio wamefanya investigation zao. Mi up to that time nilikuwa naamini Kamto bado yuko hai, tumpeleke hospitali, lakini wakasema amefariki.
Makiwa.